Naam, assalamu alaikum. Karibuni tena Safina High School. Tulikuwa tunasoma chemistry na tukaangalia what chemistry is about. Tuliona chemistry is the study of matter na tukajaribu kusoma the structure of matter. Katika kusoma kwetu tukaona the smallest particle ama the smallest part of an element that can take part in a chemical reaction is called an atom. Tukafika paka kusoma elements za kwanza 20 na tukajua kwa nini hydrogen inaitwa number 1, helium number 2, fluorine number 9 na calcium number 20. Sasa hizi tunazichukua tuzipange katika kitu kinaitwa the periodic table. Periodic table iligunduliwa na scientist moja ambaye alikwenda university akiwa ni mdogo kwa sababu alikuwa ni yatima na anajaribu kujitengezea maisha. Akafanywa mpango aingie university aende akasome, na ameleta faida kubwa sana katika hii elimu ya chemistry, ambayo elimu ya chemistry ilizaliwa kitambo ikiitwa alchemy, Waarabu wakiita alchemy, ikaitwa alchemy, ndo ikaja ikaitwa chemistry. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Kwa nini zikapangwa hivi? Hivi vyote tunavyovisoma hapa ni vitu ambavyo vinatumika sana maishani, vimetuzunguka, viko ndani yetu, viko nje yetu. Kwa mfano, oxygen ni kitu ambacho tuna breathe all the time. We breathe in oxygen and we breathe out carbon 4 oxide. So unajua hiyo tangu primary umesoma. We breathe in oxygen and we breathe out carbon 4 oxide. Lithium inatumika kwa betri za simu. Sulfur iko na kazi nyingi sana. Chlorine inatumika kwa kazi nyingi sana. Silicon hii hapa ndo inatengeza microchips. Aluminium, na si unajua microchips ndo zinatengeza simu, microchips ndo zinatengeza computer, microchips ndo zinatengeza vitu vingi ambavyo viko na electronic parts. Aluminium tunaijua hutumika kutengeza sufuria, ni light lakini very strong metal. Sodium inatumika katika kutengeza light bulbs. Calcium inatutengezea mifupa yetu ya mwili. Hivi ni vitu ambavyo lazima uvisome na uvielewe kwa undani, kwa sababu ndio msingi wa masomo ya mbele unapotaka kusoma medicine, unapotaka kusoma engineering, unapotaka kusoma dentistry. Vitu vingi vinategemea ufahamu wa chemistry. And also chemistry is wonderful. Ama sio jamaa? Chemistry is amazing. Chemistry is interesting. Soma, faidika. Mungu akufungulie milango ya pepo. All the best. So hydrogen ni number 1, helium ni number 2. Lakini ukiangalia helium configuration yake ilikuwa ngapi? Electronic configuration ilikuwa 2. Neon ilikuwa vipi? 2 8. Argon ilikuwa vipi? 2 8 8. Hizi zinazopangwa huku group 8 ambayo yaandikwa hivi VIII, Roman number 8. Na hii yaitwa group 1, hii ya pili yaitwa group 2. Hizi zinazopangwa group 8 ni zile ambazo configuration yake in the outermost energy level imejaa. Unaona hapa ikijaa 8 imejaa, hapa ikijaa 8 imejaa. Nini, shell ya kwanza ilikuwa ikijaa 2 ndio ishajaa, haiwezi tena ikajazwa. Si mnakumbuka hizi hapa juu? Kama hii hapa iko wapi? Argon, mwamona argon 2 8 8 imejaa kabisa, hata valence yake mwakumbuka ikawa ni 0. So zinazowekwa group 8 ni zile ambazo zimejaa in the outermost energy level. Zinazowekwa group 7 ni zile ambazo in the outermost energy level ziko na ngapi? Ziko na 7 electrons. Hii hydrogen badala ya kuwekwa group 1 Pia yaweza ikaja ikaekwa hapa group 7, hapa ikaja ikaekwa nini? Hydrogen, kwa sababu hii yake ni 1 ambayo yaweza ikatoa 1 ama imfanana na kina fluorine na chlorine, kwa sababu ya ngoja kupokea moja peke yake ndo ijae. Sawa sawa. So hydrogen yaweza ikawekwa group 7 ama ikawekwa group 1. Lithium kwa nini akawekwa hapa group 1? Kwa sababu configuration yake ilikuwa ni 2 1. Sodium kwa nini akawekwa group 1? Kwa sababu alikuwa ni 2 8 1. Potassium huyu hapa chini, kalium, kwa nini akawekwa group 1? Kwa sababu ni 2 8 8 1. Hawa wote wenye kuisha na 1 katika outermost energy level wanawekwa group gani? Group 1. Wenye kuisha na 2 watawekwa group gani? Group 2. Hizi group 1 zinaitwa alkali metals na hizi group 2 zinaitwa alkali earth metals, na group 3 zinaitwa pia metals. Ukimaliza group 1, 2, 3, hawa ndio wale metals ambazo hu react by giving out electron. So unakumbuka valence zake ilikuwa ni positive. Hii 1 yaweza ikatoka, hii 1 ya sodium yaweza ikatoka ikamrukia kwa mfano chlorine. So unakumbuka kama tulipokuwa tuna form sodium na chlorine, ile 1 ya hapa yatoka yajamrukia chlorine, ambaye chlorine alikuwa ni 2 7, yeye angoja kupokea moja tu ndo ajae 2 8. Sawa hiyo? So group 1, 2, 3 hizi ni metals. Group 1 zaitwa alkali metals, group 2 zaitwa alkali earth metals. Group 3 si lazima ujue jina, group 4, 5, 6 si lazima ujue jina, lakini group 7 wafaa ujue majina yake, zinaitwa halogens, na group 8 zinaitwa noble gases ama pia zinaitwa inert gases. Inert yamaanisha they do not react. Inert gases. Sawa sawa. So group 1, group 2, group 7 na group 8 ndio lazima ujue majina yake, na utakuja kuzisoma tunapoangalia trends across the periodic table. So hizi za huku ni metals, za upande wa left hizi ni metals, na hizi za upande wa right ni non-metals. Sawa sawa. Group 4 ziko na tabia za metals kidogo, kwa sababu zinaweza zikatoa electron ama zikapokea electron. Ndio maana group 4 zinaitwa semiconductors. Unaona kama hii silicon hii ndio inatumika kutengeza microchips kwa sababu ni semiconductor. In some situations it can conduct electricity. Carbon pia sai inatumika kutengeza chips kwa kutumia graphite ama kwa kutumia graphene na kwa kutumia hii carbon yenyewe pia safi inapangwa. Hii ni mambo bado iko kwenye research, vipi kutengeza chips. Hii pia ni katika semiconductors. Nafikiri unakumbuka primary ulisoma the only non-metal that can conduct electricity is graphite, lakini pale ulikuwa unachangamshwa tu, hapa unakaribishwa kwenye masomo. Ukienda university ndio utasoma vizuri inshallah. So hizi ndio the first 20 elements: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Number 11, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, kisha chlorine, argon, potassium, calcium. So hii hapa group 1 tumeona kwa nini zikaekwa group 1. Group 2 kwa nini? Kwa sababu outermost energy level ziko na 2 electrons. Group 3 ziko na 3 electrons. Group 4 ziko na 4 electrons. Group 5 ziko na 5 electrons. Group 6 ziko na 6 electrons in the outermost energy level. Kama oxygen, si mnakumbuka ilikuwa number 8. Kwa hivyo ilikuwa ukipanga configuration yake inakaa vipi? Inakaa 2, oxygen ilikuwa inakaa 2 kisha 6. Ukija fluorine ilikuwa inakaa 2 kisha 7. Ndio maana oxygen ikawekwa group 6 na fluorine ikawekwa group 7. Tutakuja kusoma kwa nini fluorine is the most reactive non-metal katika hizi 20 na kwa nini potassium is the most reactive metal, lakini hiyo sio kazi ya leo. Reactivity ukielewa vizuri across the periodic table, kazi yako kwa chemistry itakuwa very simple. Turudi hapa tena, kuna kitu kimoja hatujagusia nacho ni period. Kwa nini kaitwa periodic table? Kwa sababu yule scientist niliwatajia, yule ambaye alikwenda university akiwa kijana mdogo, Dmitri Mendeleev, alipokuwa anazisoma hizi elements akaziona zinafanana kitabia. Hizi zilizoko group 1 zote tabia zake zimefanana, Group 2 zote tabia zimefanana, group 3 tabia zake zimefanana na kadhalika. Kwa mfano group 8 tuliona zote ziko vipi? Ziko inert, they do not react. Sawa sawa. Kisha period zikaekwa vipi? Period 1 ni kuja hivi sasa, hydrogen mpaka helium. Hizo mbili ndo ziko period 1 kwa sababu they have only one energy level nje ya nucleus. Wakumbuka ndani protons alafu nje electrons. So hizi group ninio period 1 ziko na only one energy level. Ukija period 2, unaona hapa kuna 2 kisha 1. Ukija beryllium ni ngapi? 2 kisha 2. Boron ni 2 kisha 3. Yaani ukiangalia hawa wote wa period 2 wako na how many energy levels? Wako na 2 energy levels. Ukija period 3, sodium 281, energy level ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukija magnesium ni vipi? 2 8 2, bado utaona ni 3 energy levels. Ukija argon alikuwa vipi? 2 8 8, utaona ni 3 energy levels. Na ndio maana hizi kuanzia sodium mpaka argon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, hizi zikaitwa ni period 3. Na ukija potassium na calcium ziko period 4. Je, hizi 20 elements ndio the only elements? La, kuna vitu vingi sana hapa havijatajwa. Kwa mfano kina iron, kina copper, sio vitu ni vingi ambavyo hatujavitaja hapa, kina uranium. Hizo zote zinapatikana kwenye periodic table of elements ile kubwa sasa. Lakini kwenye syllabus yetu ya high school tukiwa hapa Kenya huwa si lazima kuisoma. Katika nchi zingine wako wanaoisoma, wako ambao hauisomi. Lakini ukienda university utaisoma hii na utaona ni mambo madogo sana. Na ingia YouTube, search 3-year old memorizes the periodic table. Utaona mtoto wa miaka 3 anazitaja hizi zote ambazo ziko hapa ndani na anazijua mpaka properties zake. Kwa hivyo haya ni mambo madogo, lakini kwa sasa si lazima uyasome. Wewe muhimu ni ujue the first 20 elements na kwa nini zikapangwa hivi, na uzihifadhi namba 1 mpaka namba 20 pamoja na valency zake. Nafikiri hapo tunaweza tukapumzika kwa sababu tushaelewana na valencies. Sasa tuko tayari kuanza kusoma chemical equations. Tushajua tofauti ya metals na non-metals, ama sivyo wanafunzi? Haya, digest hiyo, turudi tuzicram the first 20 elements. Ya kwanza ni hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Ziko mnemonics za kukusaidia kuzicram. Kwa mfano hapo unaweza anza ha ha, listen BBC News on Friday night, ama hey Helen, listen BBC News on Friday night. Some ministers accused selling poisonous substances, chlorine, argon, potassium, calcium. Ziko njia nyingi za kuzicram, lakini mimi na prefer uzicram tu hivi hivi, number 1 mpaka number 20. Ukiulizwa number 14 ujue ni silicon, ukiulizwa number 20 ujue ni calcium, ukiulizwa number 9 ujue ni fluorine na kadhalika. So sasa tuko tayari kusoma chemical equations. In the next lesson inshallah tutaziangalia metals and non-metals zinavyo react kuform compounds na kadhalika. Ahsantum.